Hautaamini machoni mwako kuona hii video ya siku ya leo. Profesa Kithure Kindiki, Vice President nchini Kenya, akifanya campaign ambazo I think mtoto wa standard 3 anaweza fanya better. Hebu watch hii video kwanza tukisonga.
Urenda kuigua atiri, Wamuthende, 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 Gita, Wamuthende, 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 Gita, Wamuthende, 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 Kivoi, Wamuthende, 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 Wamuthende.
Sasa kama hiyo ni campaign, basi Wakenya nao wameamua kuchangamkia because I think Wamuthende inamaanisha something else, because nimekutana na hii video na nikaona lazima ni share na nyinyi. Watch this video.
Wamuthende ni fire, si fire. Wamuthende ni fire, si fire. Wacha nione kura ya Wamuthende, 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 Wamuthende.
Sitaki kuwa personal sana, sitaki kuingilia Wamuthende, lakini ye mwenyewe aliweza kupatiwa mic pale 1212. Jinsi ambavyo aliongea ni jamaa ambaye ako na kiburi, ameshabeza kiburi before hata aingie kuwa MP, because amesema hata si lazima mnijue. Kwa nini mnataka kunijua? Mimi hata sitaki kuwajua. Nyinyi nipatieni kiti niwafanyie kazi. Watch this video.
Mimi Mungu amenipenda sana, ameniepusha watu kama wewe. Unajua hatujawahi kutana, haunijui, sikujui na sitaki kukujua.
Very good. Very good.
Mimi.
Fire. Fire. Fire.
Kenya mambo ni mengi sana, muda ni mchache, na Kenya ni nchi ambayo unapatikana na sakata ya zaidi ya milioni 600 ambayo umeiba kwa shutuma ya kuiba pesa za hospitali, pesa za kutengeneza oxygen za hospitali kuu nchini Kenya ambayo tunaweza sema ni Kenyatta National Hospital, na unaenda kujificha kule Mbeere North na unabadilisha hata jina, unajiita sijui Wamuthende na kuongojea kuchaguliwa na wananchi wa area ile kuwa MP, members of parliament, kukuwa mwana ni aibu kubwa sana. Mimi sijui pale ambapo utafika, lakini hiyo ni sign kabisa ya kwamba one term ni kitu ambayo ni real kabisa. Wameamua kukula kabisa, tukienda tukiendanga, na itakuwa ni makosa kubwa sana tukirudisha watu kama hawa ama kuweka watu kama hawa, kwa sababu tukielekea 2027 wakirudi mpaka 32 hatutawachiwa nchi. Nchi itakuwa imekulwa yote juu chini, kando na mbele. Sikiza hii video tukisonga.
Leonard Muriuki Njeru, the UDA candidate for Mbeere North by-elections slated for Thursday, is a man under public scrutiny. Muthende, who was previously known as Leonard Muriuki Njeru, going by documents from Ethics and Anti-Corruption Commission, EACC, is alleged to be at the center of a botched multi-million shilling oxygen generation plant that was meant to stabilize operations at Kenya's biggest referral hospital. The project, valued at 643 million shillings, was expected to deliver a fully functioning oxygen plant. According to EACC findings, a company by the name Biomax Africa Limited, led by Njeru, won a tender to install a fully functioning oxygen plant capable of producing 8,000 liters per minute. But more than 2 years after the contract was signed, the plant remains largely a ghost project, silent and unfinished. Investigations by EACC revealed that Biomax lacked the required experience for a project of that magnitude. Moreover, the company's submission included a forged document, while the tender committee appeared to have skipped essential vetting procedure. According to EACC, Biomax falsified 3 performance bids, falsified reference letters in respect to top
Nacho kilio cha wananchi kimemfikia DCP leader ambaye ni Rigathi Gachagua, ambaye ni mchapakazi, kuingia kuwin souls, kuwin kura, hawezi shindwa. Ameamua kwenda door to door, ameingia deep to the village kule Mbeere North, ameingia ndani ndani. Nataka muwatch video akiweza kuingia katika kijiji kile na vitongoji vyake kuweza kushawishi watu wasiweze kumchagua huyu wa Manyuma, kwa sababu wanajua kana kwamba ameweza kushikwa na ile sakata ya zaidi ya milioni 600. Je, akiingia pale ndani?
Mambo namna gani hapa?
Salama sana.
Urauga atia gũkũ?
Uko tikoru.
Mũrenda gũthura gũkũ? Nĩguo mũrenda? Ehe. Ehe. Ũhoro wanyu? Mũrĩega biũ?
Kabisa.
Ehe.
Ndio.
Gũkũ nĩ one term?
Gũkũ nĩ one term. Na ukue na nguvu.
Mũmbunge mũrathura gũkũ?
Gũkũ. Tuna Karish.
Eh?
Mwenyewe.
Eh?
Huyo, eni. Ah, karibuni sana.
Nĩ akũingĩra Karish?
Karish thĩinĩ nĩ tũrarugĩrĩrwo.
Nĩ akũingĩra? Eh?
Nĩ tũrarugĩrĩrwo na gũkiĩrwo.
Eh.
Tũkarĩa tukauga nĩho.
Gwĩtagwo kwaũra.
Ah, ĩni.
Kwaũra.
Baba.
Kwaũra kwaũra.
Biũ.
Nani ndĩ gũkũ.
Wĩ gũkũ?
Eh.
Karibu sana.
Kũmũikaria nginya nyone maũndũ mega.
Kabisa kabisa.
Eh?
Gũkũ wĩ free.
Eh?
Wĩ free. Ũigua ũiganĩire.
No mũhenio na mbeca mwendie mwana wanyu kweli?
Eh?
No mũhenio?
Ai, tũrahenio nũ?
Mũtingĩtĩkĩra? Ngai amũrathime na mwĩke wega.
Biũ biũ onawe taguo. Karibu sana.
Sema one time. One time mkubwa. Simama, simama. Simama mheshimiwa ndo huyu. Gachagua baba.
Salimia Gachagua.
Salimia Gachagua baba.
Salimia kijana.
One time. Mkubwa. Tuko pamoja na wewe. Tuko tunaenda hapa kazi hapa.
Tuko pamoja.
Tunakuja huko. Tunakuja huko. Kura. Mkubwa. Utasikia.
Eh?
Atakuwa namba 3. Ati nani? Leonard atakuwa namba 3.
Eh? Mimi niko area.
Munene.
Ũhoro?
Ĩ mwega mũno.
Ndigiũkire?
Nĩũkire?
Aya, mtongoria.
Eh? Kũiana atĩa?
Ah, karibu karibu sana.
Eh?
Asante, karibu.
Eh?
Karibu sana.
Maũndũ maitũ mahiana atĩa?
Gũkũ nĩ kũhoreru.
Nĩ kwega?
Kawaida.
Hau.
Hau.
Aya.
Hau.
Aya, tunafanya?
Eh? Eh?
Hau.
Aya.
Hatirĩ ũndũ ũngĩ.
Harĩa? No.
Nĩ mũmenje.
Eh.
Kana twathiĩ nakũ? Nĩ mũmenje.
Eh.
Nĩ mũmenje.
Mwe Karish nĩguo?
No nginya tũhũre ngita.
Nĩguo ũrĩa ndĩraruta.
Eh?
Ũguo rĩu.
Haya.
Ah, sawa. Aya.
Mzuri. Werwo atĩa?
Kwega biũ mũtongoria.
Ehe.
Ĩni.
Ũhiana atĩa?
Ĩgũcuku.
Area.
Nĩ wĩri.
Ĩni.
Gweka wega mũno na twaigua kũrathimĩka kwingi mũno. Na hatujawahi ona kitu kama hii.
Eh.
Hii ni maajabu mbele.
Mimi niko hapa.
Uko hapa?
Eh.
Fanya tukamate na mikono yote.
Mtu yangu anaenda na mambo yake iko namna gani? Eh?
Ipo.
Eh.
Umesikia?
Eh.
Saa hii. Tigeti.
Eh.
Umesikia?
Eh.
Tigeti.
Amjambo nyote.
Na tuko na furaha.
Jambo.
Hii watu vile wanafanya fanya, hata sisi tunaingia. Asante.
Mama.
Kwa hivyo mnaona vile wanafanya fanya.
Uko salama?
Wana kina wao.
Wale wao.
Joini.
Kwani Mr. Gachagua?
Eh, niwe.
You are here at Mbeere.
I am here.
Welcome, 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 welcome.
I am here.
Mimi sijawahi kuona live.
Umeniona?
Hata
Umeniona vizuri? Andũ aitũ mũrĩega? Nĩ mũndũ wa kũmũkĩria. Ndona nĩ mũkomire mũno. Ũhiana atĩa? Eh? Gũkũ gwĩtagwo atĩa? Eh. Gũkũ mũrauga atĩa? Eh? Gũkũ nĩ Karish? Nĩ mũtuĩte itua?
Huku ni one term.
Eh? Mama. Kwerwo atĩa? Mimi natafutia mtu yangu kura. Eh? Nĩ mũmũhete? Eh, kwerwo atĩa? Fomu ni gani? Ũhoro wanyu? Kwerwo atĩa? Eh? Andũ aitũ mũrĩ o kuo? Eh? Mũkĩnyitĩrĩre njamba ĩyo ĩgwĩtwo Karish nĩguo? Eh? Haya. Asante.
How are you?
Ũhoro wanyu?
Ndamoye kwa Peter Muturi akariria kirerembe.
Nĩ mũraiguire ndĩraugire?
One time.
Aingie peke yake.
Hodi.
Karibu baba yetu.
Hodi.
Karibu kabisa. Yes.
How are you?
Karibu.
Eh?
Karibu kwetu.
Tutigiokire.
Karibu kabisa.
Sema.
Ah, karibu kabisa.
Gen Z habari?
Kwa rubio kabisa.
Maitũ ũrĩ o kuo?
Ndirwa kwa baba witu.
Tũtiagĩũka kũhoya cai.
Mutioke munyue.
Tũkĩrire tene tũrĩ o gũkũ tũkĩthiũrũrũka tũkĩhoyagĩra Karis kura, twaigua twanyota twauga tũingĩre mũciĩ ũyũ tũhe ndubia.
Karibu sana huku. Ndubia nĩ anyuaga. Angĩkorwo nyuaga ndubia rĩ, angĩkorwo nyuaga ndubia nĩyo tũkũnyua. Angĩkorwo nyuaga cukari
Nĩguo tũkũnyua. Na Karinda arauga nĩ akũmũgarũra.
Atigana Karinda. Kau nĩ kwaria kwaria kĩrĩa kĩ thĩinĩ waku githĩ to wĩcĩ. Ngoro nĩ kamũtitũ. Karinda tiga kũmakua nĩke. Ai, wanakora kwarugamĩte barĩa. Githĩ ti niĩ wĩcĩ kĩrĩa nguĩte.
I like you.
Sunday si kulikuwa na tournament ya Muthende ya mpira.
Eh, yes.
Unajua wenye waliwini ni Riando iko hapa yenye iliwini hiyo tournament.
Eh, Riando FC.
Vile walipewa hiyo 100K.
100,000.
Hata kuwa ameenda hapo.
Eh, eh, one tap, one tap, one.
Pesa 1,000.
Ui.
We. Mpaka sijui sasa nilisikia na fununu, sijui watanyang'anywa hiyo kitu ati wapewe Chicago juu Chicago ndio ilikuwa namba 2.
Hawezi guswa, wakiguswa niambiwe. Wakiguswa, wakiguswa niambiwe.
Walisema mjaribu.
Hiyo ni pesa yao, ushuru.
It is our money.
Eh, ni ushuru yao.
Asanteni sana na karibuni sana. Kwa majina yangu naitwa Kip Zachary. Kenya mambo ni mengi sana, muda ni mchache, na kama ni mara yako ya kwanza kabisa kufika hapa siku ya leo, mtazamaji mwenzangu, na kuomba uweze kusubscribe, like and share inapoenda kuwekea video kama hizi za kisiasa, unakuwa kwanza kabisa kupop in na kupata uhondo wa siasa zetu nchini Kenya, Afrika na dunia nzima, bila kuegemea side yote, ukabila, siasa wala dini.